Hiyo bana, msanii kutokea Tanzania The African Princess of course ameweza kushare the moments ambayo aliweza kukutana na mtu mzima Billnass Bill Nenga. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Nandy ameweza kuonyesha hilo chapisho na moments na situation vipi ilikuwaje mpaka akaanza ku fall in love na mtu mzima Billnass Bill Nenga. Nandy ambaye of course this time around anatamba na kibao chake ambacho kinaitwa Usemi Sina, ambacho alimpa shavu mtu mzima Harmonize kutokea pale Konde Gang, na mpaka sasa ina views milioni 7.8 katika mtandao wa YouTube, ikiwa tayari zimeshapita wiki mbili. Ikumbukwe Harmonize na Nandy wanakutana kwenye True Track ambayo ya kwanza ilikuwa of course ni Acha Lizame, miaka minne mpaka sasa hizi imeshapita kwenye mtandao wa YouTube ikiwa na watazamaji milioni 11. So unaweza kuona kwamba combination ya Nandy na Harmonize imeclick kwa bana moja au nyingine. So bana, mimi naitwa Chris JR. Leo niko ndani ya Kigahe Online TV kuhakikisha kwamba nakupatia taarifa za burudani ambazo zimechukua headline kinoma na kupewa uzito kwenye mitandao ya kijamii ndani na nje ya Tanzania, story za masuperstar. Of course Nandy na Harmonize combination yao tayari imeclick kwa sababu wanapokuwa wanachia hits inakuwa noma kinoma, nazidi kubamba. Nandy the African Princess ambaye yuko kwenye rebo na tayari ameshachukua msanii mmoja ambaye anaishi naye na anamuongoza au yupo chini ya rebo hiyo, anaitwa Ayami, ambaye ameachia kibao chake kinaitwa ambacho kinaenda kwa jina la Kukupenda. So coming back to Nandy ambaye ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram akaonyesha jinsi gani alikutana na mtu mzima Billnass. Tuenzetu nikakusomea kile kitu ambacho kimeandikwa na Nandy. Yeye aliandika hivi: maisha, mara ya kwanza nasikia wimbo wa Ligi Ndogo, nilikuwa na rafiki zangu, nakumbuka nika fall in love na wimbo pamoja na mwimbaji wake. Nakumbuka tulisnap clip tukatuma DM kwa Billnass, aliposti lakini hakututagi, ilitukwaza. By the way, the same dude nililipenda kwa nyimbo zake za street. Now I'm proud mume wangu, na hii ndo nyimbo yake pendwa kwangu, maana ilinikumbusha Nenga wa Chafu Pose. So Nandy ameweza kuonyesha the moments ilikuwaje mpaka alikutana na mtu mzima Billnass Bill Nenga yes bana, ambaye this time around yuko kwenye relation naye na of course wana ya mtoto mmoja ambaye huwa amejaliwa. So ukija kwenye combination ya Nandy na Billnass tayari wameshaachia hits ambazo tayari zimeshafanya vizuri kwenye kiwanda cha music kutoka hapa Tanzania 255. So bana tuzia kuzi count zile ngoma ambazo zilifanywa na Nandy, lakini zilifanywa na of course zilifanywa collaboration ya Nandy na Billnass bana, mpaka sasa hizi wameshaachia collaboration za ngoma tano. So bana, nitakutajia A-list ya hizo ngoma, lakini nitakutajia na views wanaopatikana kwenye hizo ngoma na ni muda gani ambao mpaka sasa hivi ngoma hizo zimeweza kutoka. So bana, tuanze tukaihesabu. Ngoma ya kwanza inaitwa Bugana. So bana, hiyo ilitoka of course miaka 5 iliyopita, mpaka sasa hivi ina views milioni 3.9 kwenye mtandao wa YouTube. Ni moja ya ngoma ambayo ilifanya vizuri sana that time around, akiwa na Nandy na Billnass, ambayo ilikuwa ni collaboration for the first time. Another one ilikuwa Do Me yo bana, nayo ina milioni 3.9 kwenye mtandao wa YouTube. Ina miaka 4 tangia iingie kwenye mtandao au kwenye ule mji ambao unaitwa YouTube. Ni moja ya collaboration ambayo of course itafanya vizuri na endelea kuishi kwenye ulimwengu au tasnia hii ya burudani kutoka hapa 255 Tanzania. Bana, mkwaju mwingine ambao ulitoka that time around bana unaitwa Party, ambao alikuwepo nani? Alikuwepo Billnass, alikuwepo bana Mr Eazi. So bana, moja ya ngoma ambayo ina views milioni 1.5 yo bana kwenye mtandao wa YouTube, ikiwa mpaka sasa hivi tayari imeshatazamwa na watu milioni 1.5 katika mtandao wa YouTube, ikiwa ni miaka 2 tayari imeshapita. Lakini ngoma nyingine ambayo ilimkutanisha Billnass na Nandy ilikuwa inaitwa Bye. So bana, ina milioni 4.5 na miaka 4 ambayo tayari imeshapita. Hii ni ngoma ambayo ilikuwa ni anniversary ambayo ilikuwa ya Nandy na Billnass because ilikuwa ni siku ya marriage, kwa siku ya ndoa yao. That's why waliweza kuachia hicho kibao na ilikuwa ni shukrani kwa wale wote ambao walikuwa wamehusika kwa namna moja au nyingine.
Bana, kama hujapata time ya kulisikiliza lidude, nenda kusikiliza moja ya mkwaju ambao of course ni ngoma kali sana. Lakini ngoma nyingine ambayo ilimkutanisha Billnass na Nandy inaitwa Totolini. Of course ina mwezi moja tangia ingie katika mtandao wa YouTube. This time around bana ina views milioni 2 kwenye mtandao wa YouTube. So unaweza kuona kwamba combination ya Billnass na Nandy inazidi kuclick bana. Of course ni wanafanya hit ambazo kila siku zinaendelea kutoka. So bana, kutokea hapa Tanzania ni moja ya couple ambayo of course wote wanafanya music na wanafanya poa sana wanapokuwa wanaachia ngoma zao. Of course hapa ni Kigahe Online TV, dereva wako mahiri ambaye alikuwa anakupitisha kwenye entertainment for today anaitwa Chris JR. Endelea kunifollow kwenye page yangu ya Instagram, uandika Chris Junior Official, then utakuwa umetisha kinoma noma. Kigahe Online TV.